Mazoezi kama ilivyo naibu.
Asante ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya serikali na vya binafsi, ndugu wasaidizi wangu wa afisi kuu Zanzibar hapa Gymkhana. Kama kawaida yangu niseme kwamba nyinyi ni wadau wetu wakubwa katika gurudumu hili la kuliletea taifa maendeleo, lakini nyinyi ni mahitaji yetu makubwa katika kuona kwamba mnafikisha ujumbe huu kwa jamii ambayo ndiyo inayotegemea kupata habari za kila siku ndani ya taifa letu. Nikupongezeni na niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, hususan tunapowaita katika wito huu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nasema kwamba mnawajibika kikamilifu na ninakushukuruni sana. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi una matumaini makubwa na nyinyi waandishi ambao tumekuwa tukifanya kazi na nyinyi siku zote, kuona kwamba kweli mnakwenda na maadili na miiko ya kazi yenu. Nakushukuruni na nakupongezeni. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa nielekee katika dhumuni ya lile ambalo nimewaiteni siku ya leo. Mtakumbuka kuwa siku ya Jumapili tarehe 17 Agosti mwaka huu, mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman alikuwa mgeni rasmi katika ufunguaji wa kongamano katika ufunguaji wa baraza la wanafunzi wa vyuo vikuu katika ukumbi wa Bwawani mjini Zanzibar. Wakati akifungua kongamano hilo, mwanasheria ametoa matamshi ambayo kwa sehemu kubwa yanakinzana na kupingana kutokana na dhamana yake kama mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na rais kutoka chama kilichoshinda uchaguzi mwaka 2010. Kwa kuwa msimamo wake umesingana na dhamana pamoja na kukiuka amana ya majukumu aliyopewa kikatiba ili kusimamia na kuitetea ipasavyo serikali, Umoja wa Vijana wa CCM umeona ipo haja ya kukutana nanyi na kumtumia ujumbe ufuatao. UVCCM ingalipenda kuona mwanasheria mkuu anafunga virago na kujiondoa serikalini. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ungalipenda kuona mwanasheria mkuu wa serikali anakuwa muungwana wakati akifungua baraza hilo kwa kujitaja na kujitambulisha binafsi kwamba yeye kama Othman angelipenda kuona aliyoyaona katika kutoa mawazo yake na si kuendelea kunyamaza huku akijua amebeba jina kubwa la utumishi serikalini. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alisema hadharani kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazina msimamo wala maoni katika utoaji wa katiba, bali wananchi ndio ambao watatoa maoni katika marekebisho haya ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iweje msemaji na mshauri wa mambo ya kisheria serikalini atoe maoni hadharani? Imekuwaje kiongozi mwenye jina kubwa na dhamana ndani ya serikali anasimama na kutoa msimamo mbele ya hadhara huku akivunja maadili ya kiutumishi? Lazima afahamu mwanasheria na aelewe Dr. Shein anaposimama mbele ya hadhara na kuzungumzia masuala ya muungano na makundi ya wafuasi wake, yeye ni kiongozi wa kisiasa na kwa nafasi yake katika chama anachokiongoza hafungiki kufanya hivyo. Lakini mwanasheria mkuu ni lazima aelewe kwamba yeye ni mtaalamu na hapaswi kuzungumzia suala hili akiwa na jina la utumishi katika hadhara ya watu. Jumuiya ya Umoja wa Vijana inamtaka mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ajiuzulu wadhifa wake alionao kwa kitendo chake chenye biashara ya usaliti na kubeza matakwa ya kisera ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliyemteua kushika nafasi hiyo. UVCCM inamhimiza mwanasheria mkuu Othman, kama kweli ni kiongozi muungwana anayeheshimu utetezi na msimamo wake wa kushabikia muundo wa serikali tatu baada ya mbili zilizopo, aonyeshe ujasiri na kujiondoa serikalini mara moja. Kitendo cha kusimama hadharani na kusema muundo wa serikali mbili ni mzigo na gharama, huku rais aliyemteua akifuata sera ya serikali mbili, ni kwamba ametangaza mgogoro wa kikazi na bosi wake. UVCCM imepatwa na mshangao na mshtuko kuona msaidizi wa rais upande wa masuala ya sheria aliyeapa kumsaidia rais kulinda katiba ya Zanzibar, kuitetea, kuihifadhi, akipita njia tofauti na rais ambaye amemteua kushika majukumu hayo. Mwanasheria mkuu ni vyema akaipinga Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa nje ya serikali, kwani ndani ya serikali kazi yake si kupinga bali ni kushauri na kusema baada ya kushauriana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Atueleze mwanasheria ametumwa na nani kutoa msimamo wa serikali tatu wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazijatoa misimamo yake. Tujuavyo na tunavyofahamu kwamba vyama vya CCM na CUF ndivyo vyenye mitazamo na mielekeo ya kimawazo juu ya muundo wa serikali katika muungano. Serikali ya CCM ni muundo wa serikali mbili, wakati CUF sera yao ni serikali tatu, mfumo wa mkataba. Mwanasheria mkuu Othman anapozungumzia muundo wa serikali tatu, je, ametumwa na mwanasiasa wa chama gani hata aamue kwa makusudi kukipigania, kukihami kisera chama cha upinzani anachohisi mchango wake utasaidia? Anaposema kuwa serikali mbili ni gharama, amefanya utafiti huo wapi? Na je, yuko tayari kututajia ukubwa wa gharama ya uendeshaji wa serikali mbili kuwa ni ghali zaidi kuliko muundo wa serikali tatu? Ni vyema akakumbuka msemo wa rais wa zamani wa China Mao Zedong, kama hujafanya utafiti huna haki ya kusema. UVCCM imemuona mwanasheria mkuu Othman hatoshi abadan kumsaidia rais. Anamzunguka, si mtii kwake, pia anaweza kushirikiana na kundi lolote ili kumdhoofisha rais kwa hila za kisiasa na mizengwe. Tunamwomba afuate nyayo za aliyekuwa waziri wa fedha wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edwin Mtei aliyejiuzulu kwa kutofautiana na sera za serikali ya Rais Julius Kambarage Nyerere. Afanye hivyo leo na asingoje kesho. Kitendo chochote cha kumbakisha mwanasheria Othman kuendelea na wanasheria wake katika serikali ni aibu, ni janga na ni dhihaka kwa wananchi walioipa ridhaa serikali iliyopo madarakani. Mtei alijiondoa serikalini kwa kuheshimu msimamo wake, hivyo mwanasheria Othman naye hana budi kuachia ngazi ili kulinda heshima yake kwa nia ya kuridhisha upande anaotetea kisera na kwa misuli yake. Matamshi ya mwanasheria mkuu Othman kuwa muungano wa serikali mbili ni mzigo wa SMZ baada ya miaka 49 huku nchi ikiwa katika hali ya amani, utulivu na mshikamano ni mambo yasiyovumilika na hastahili kubakia katika serikali. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inamuomba Dr. Ali Mohamed Shein kumwajibisha katika serikali yake kwa manufaa ya umma. UVCCM imepatwa na mshangao na hofu kubwa kuona huu ni mpango uliopangwa kwa makusudi na watu ili kuingiza mbegu mbovu kwa kizazi kipya. Tokea kuanza ukusanyaji wa maoni kupitia katika mabaraza ya katiba maeneo mbalimbali, tumezoea kuona makamishna wa tume wakiongoza mijadala kutokea ufunguzi hadi ufungaji. Haijapata kutokea tume kuanza utaratibu wa kukusanya maoni katika maeneo mbalimbali, hakukuwapo na utaratibu wa wageni rasmi wa kufungua wala kufunga. Hivi na tujiulize, kilichomfanya mwanasheria mkuu kujitokeza na kufika kufungua baraza lile huku akitumia nafasi yake ya uanasheria ni kipi? Ama kimetokana na nini? Hivyo huku ni kwenda kinyume na kanuni na utaratibu za tume, ama ilionekana ni njia mojawapo ingalifanikisha kuelezea msimamo kupitia kundi la vijana. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusisitiza kwamba vijana ni nguvu ya umma. Hivyo katika kuendeleza mustakabali mwema wa taifa, si vyema viongozi kutumia mianya ya mikusanyiko ya vijana kufanya ndiyo njia ya kupitishia mambo yao mbalimbali. Aidha, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini na kujidhatiti kwamba vijana wa Zanzibar na Tanzania hii wana uwezo mzuri wa kutoa maoni yao bila ya kuchangiwa mawazo na kundi ama mtu katika kuliletea maendeleo taifa hili. Umoja wa Vijana tunaamini kwamba Mbele ya hadhara aliyokwenda mwanasheria mkuu kuna wasomi wetu na kuna vijana wetu ambao tunawategemea kushika dhamana mbalimbali katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo si vyema kuwalisha ama kuelezea misimamo ambayo mtu imo katika mawazo yake, huku akifahamu fika kwamba analieleza hilo akiwa amebeba kofia nzito ya kuiwakilisha serikali. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, na kukaribisheni sana na nakaribisha maswala ili tuweze kumaliza na kuenda kuendelea na majukumu mengine. Karibuni sana.
Haya, tunaanza. Unajitambulisha jina lako, chombo unachotoka, then unaanza kuongea.
Asante. Kwa jina naitwa Jacob Joseph, natokea Hits FM Radio na Zanzibar Cable Television. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, umezungumzia swala la mwanasheria mkuu kwamba kaenda kinyume na sheria na taratibu za nchi, lakini kwa taarifa za awali ambazo tumezipata kwamba huyu mwanasheria ndiye aliyedhamini bwawa lile, Bwawani Hotel, ile ukumbi na kuulipia pamoja na gharama za viti ambavyo vimekodiwa. Pengine unazungumziaje hili, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, hapo unaifanyia kazi zako Zanzibar? Lakini pia katika mjadala ambao umeendeshwa na vyuo vikuu, kuna malalamiko baadhi ya wanafunzi hawa wakilalamika kwamba mwenyekiti aliyeteuliwa kuongoza mjadala ule si msomi, yani manake si mwanafunzi wa vyuo vikuu wala hahusiani kabisa na wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini ameteuliwa kwa njia ambazo hazifahamiki na kwenda kuongoza mjadala na uliosababisha baadhi ya vijana kutoka nje ya ukumbi au kususia mkutano ule. Na hilo nalizungumziaje ikiwa kama haya maandalizi yote yamefanyika na kufikia hapo, tunakwenda wapi na nini msimamo wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi licha ya kumtaka huyu mwanasheria ajiuzuru kwa heshima yake? Asante.
Jina langu Yahya Saleh Furaha, natokea Chuchu FM. Mheshimiwa, ulisema kwamba kuhusu swala la katiba CCM ana msimamo wake, CUF ana msimamo wake, lakini jambo la msingi naona kwamba katiba si ya chama, katiba ya Tanzania wote. Sasa sijui hili UVCCM mmelitizama vipi, lakini vile vile kuhusu swala la mwanasheria mkuu mnamtaka Dr. Shein amwajilishe, lakini pendapo labda Dr. Shein hajamuondoa, labda nyinyi kama UVCCM mna msimamo gani kwake yeye sasa?
Asante. Naibu Katibu Mkuu, huyu Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ni rais wa Zanzibar ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ninyi ni miongoni mwa jumuiya za chama. Mmechukua hatua gani baada ya hili kutokea, kuonana na rais kama mwenyekiti wa chama kuzungumzia hili kabla ya kutuita sisi kama waandishi wa habari kuweza kulijadili au kutupa taarifa hizi? Ninyi kama chama, kwa kuwa yule ni mwenyekiti wenu, mmechukua hatua gani ili kuweza kunini? Lakini niungane na mwenzangu ambaye amesema kwamba iwapo Rais Shein hatamwajibisha kama mlivyoomba au mlivyopendekeza kwamba amwajibishe huyu mwanasheria mkuu, asipomwajibisha na yeye ndio mwenyekiti wa chama, mna hatua gani ambayo mtazidi kuchukua dhidi yake ili kuhakikisha kwamba maamuzi ya serikali yanaheshimiwa? Asante.
Hakutenda baya kuwasaidia wanafunzi wetu wa vyuo vikuu, hakutenda baya kuwasaidia kuweza kulifanikisha lile. Lakini je, tujiulize, yapo maelekezo ambayo yanatokana na kanuni za tume ambazo kwamba zinasema kwamba kunapokuwa na mabaraza kama yale, watu binafsi ama kikundi cha watu kidhamini uendeshaji wa mabaraza? Nafikiria hakuna kitu kama hicho, sababu tumeona mabaraza yote wanaosimamia na kuendesha ni wenyewe watu wa tume. Na kama ni hilo basi, kulikuwa kuna kila sababu ya kuona maandalizi na taratibu za kufanikisha mkutano ule yanafanyika baina ya vyuo vikuu na tume ambayo inahusika moja kwa moja. Kwa hiyo ni dhahiri na kuona kwamba lile nililolisema, huu ni mpango wa makusudi ambao umepangwa na watu ili kufanikisha dhamira ambayo imekusudiwa. Lakini kuna hayo malalamiko ya wanafunzi wa vyuo. Mimi bahati nzuri ndio nimesikia tokea juzi na leo asubuhi nimesikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Mimi bado msimamo wangu nauelekeza pale pale kwamba hii inaonyesha dhahiri kwamba huu ni mpango, na kwenye mipango kunakuwa kuna mambo mengi. Sasa moja miongoni mwa hayo mambo mengi ndio haya ambayo yanajichomoza sasa hivi.
Kuona kwamba mwenyekiti pengine, sishutumu wala sina uhakika nayo, lakini kwa mujibu wa maelezo yenu kuona kwamba mwenyekiti ambaye anaendesha baraza lile hatokani na wahusika ambao wamekusudiwa, lakini udhamini wa baraza lile hauendani na kanuni za tume. Kwa hiyo hivi ni viashiria vinavyotuonyesha kwamba huu ni mpango uliotayarishwa makusudi kuona kwamba kwa njia moja ama nyingine baraza lile la wanafunzi wa vyuo vikuu linavurugwa, ama watu wanatumia baraza lile kuenda kuelezea misimamo yao wakati wanajua fika wao hawahusiki na baraza lile. Lakini kuna swala zuri ambalo limeulizwa kwamba msimamo wa CUF na CCM tutakuwa hatuipeleki nchi pahala ambapo panastahiki. Mimi nafikiria niseme kwamba sikiri kwamba CCM na CUF wametoa msimamo, lakini nakiri kwamba CCM na CUF wametoa mwelekeo kwa mujibu wa sera zao. Sasa mimi nadhani bado CCM na CUF wako sahihi kwenye kutoa mwelekeo wa sera zao kwa wananchi, na sikusema kwamba pengine tutaiumbisha nchi ama vipi. Mimi nafikiria tukiangalia hali za siasa za Tanzania, si CCM tu, hata Chadema na wao wametoa mielekeo ya sera zao na sasa hivi wanafanya mabaraza ya wazi. Hii ni yote ni katika kuimarisha demokrasia ya nchi, kuona kwamba kila chama kinafanya shughuli zake kwa bila ya kuwekeana mipaka. Lakini kunako jambo kubwa kama hili ambalo linazungumzia maslahi ya taifa. Mfano mdogo, Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinatawala ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wana kila sababu ya kutoa mwelekeo ama ya kutoa maelekezo na faida za maelekezo yao. Maana sisemi tu kwamba chama kimetoa maelekezo bila ya kuzungumzia faida. Maelekezo yametoka, lakini na faida ya maelekezo yale yametoka. Kwa hiyo bado nasema kwamba hilo ni sahihi kwa vyama vya siasa kusimamia sera ambazo wanazitekeleza. Lakini umoja wa vijana utafanya nini? Mimi nafikiria kwa hili ambalo limezungumzia mustakabali wa taifa na limewagusa vijana moja kwa moja, endapo mwanasheria mkuu hatajiuzulu ama hataachia nafasi, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi utafanya maandamano makubwa ya amani kusindikiza mwanasheria mkuu aachie nafasi yake ili aweze kuwajibika kisiasa na awape nafasi wengine ambao wataweza kuheshimu katiba na wataweza kuheshimu maadili ya dhamana zao kuweza kuendeleza gurudumu hili la taifa. Kwa hiyo nasisitiza Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi utafanya maandamano makubwa ya amani ili kulisindikiza hili. Lakini tumeulizwa kwamba je, tumewasiliana na Dr. Shein juu ya hili? Mimi bado niseme kwamba kuna njia nyingi za upashanaji wa habari. Nyinyi kwa message hii ya leo peke yake mtakuwa mmeusaidia Umoja wa Vijana kufikisha ujumbe, si kwa Dr. Shein tu, lakini kwa Watanzania wote. Na kwa mawasiliano yetu ya ndani yatabakia kuwa mawasiliano yetu ya ndani, sababu yule ni makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na sisi ni muhimili mmoja ambao tunasimamia katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado tuna taratibu zetu za upashanaji wa habari. Hata mkaona tumekuiteni nyinyi, eleweni kwamba taratibu zetu za ndani zinaendelea vizuri katika masuala ya upashanaji wa habari. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba wenzetu nyinyi wa vyombo vya habari mtatumia nafasi hii kulizungumza hili ambalo tumewaitieni leo, kuweza kuona kwamba kwa njia moja ama nyingine salamu hizi zinafika kwa Watanzania wote, si Dr. Shein tu, Watanzania wote kujua kitu gani ambacho Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumekusudia. Kwa hiyo nafikiria kwa hayo nimeweza kujibu kwa haraka haraka. Ama kama kuna swala nimelisahau tunaweza tukakumbushana. Kuna mkono.
Kukanusha. Kuna gazeti fulani la Mwananchi au nini limeandika UVCCM mdomo tupu. Je, kwa upande wenu hamuoni kama hiyo ni dharau inayofanyika kwa baadhi ya vyombo vya habari wakati nyinyi mpo katika maslahi ya kutetea nchi yetu, na vile vile hicho mnachokizungumza hakichukuliwi action yoyote? Ni hivyo.
Nadhani itakuwa hamna.
Niseme kwamba mwandishi ambaye ameandika UVCCM ni domo tupu, ama gazeti ambalo limeandika UVCCM ni domo tupu, wamekosa cha kuandika. Lakini Kama wangelikuwa na cha kuandika juu ya UVCCM yako mengi. Na nafikiria watu wanasema kwamba ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ucheze. Sasa katika yote ambayo tumeyatolea maelezo na katika yote ambayo tumeyatolea mielekeo na tukasema UVCCM tutafanya, basi tunashukuru waliojirekebisha wamejirekebisha. Maana nadhani kubwa kubwa ambalo tulitolea maelezo na press ya mwisho tukasema kwamba UVCCM tutakabiliana nao kisiasa ni swala lile la kamati ya maridhiano, na tunaona upepo umetulia kwa sasa hivi. Lakini tunazungumzia hili la leo kwamba tutafanya maandamano, hilo tutafanya na halina pingamizi kwetu sisi. Tumejiandaa, sababu tunayo na tuko tayari kulifanya hilo. Endapo umoja wa vijana hatusikiliza haya ambayo tumemwambia, basi tutafanya maandamano ya amani. Na hawa wanaosema kwamba UVCCM ni domo tupu, mimi nirejee tena kusema UVCCM ile sio UVCCM hii. Nilisema na leo naendelea kusema, komba wapya na msitu mpya. Na hiyo ndiyo kauli yetu mbiu. Tunasema kwamba msitu mpya na komba wapya. Sasa kama yuko ambaye anataka kuona nguvu za UVCCM, basi sisi vijana wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kuudhihirishia umma kwamba tunaweza na sababu tunayo, na panapostahiki tutafanya, iwe usiku iwe mchana iwe alfajiri. Bado tunasema umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania uko imara na utaendelea kuwa imara katika kulinda maslahi ya vijana wa Tanzania, katika kulinda maslahi ya Watanzania. Asante.
Nashukuru waziri.
Tayari maliza. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, pia ukiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, mimi nadhani niseme kwa msemo wa kisasa, message sent. Na sent ya kuamini kwamba vyombo hivi vilivyofika vitafikisha ujumbe kama Mheshimiwa Naibu ambavyo amewasilisha. Kwa hiyo mimi naomba nisichukue muda mrefu, nikiwa katibu kama idara organization na siasa, nasema kazi kwenu nyinyi waandishi, na tunasema asanteni sana na karibuni tena.
Nakushukuruni sana.